Naam, habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kuchambua mambo ambayo yameandikwa kwenye kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali nchini Tanzania, hasa kwenye kurasa za michezo, kujua ni kipi ambacho kimeshika nafasi kubwa katika magazeti yanayoandika habari za kimichezo. Basi na mimi kwa moyo mkunjufu ni kukaribishe twende bega kwa bega katika kufahamu kipi magazeti yameweza kuandika. Na kabla sija kujiuza zaidi, basi mimi nikwambie tu kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo. Mkononi mwangu ninalo gazeti la Nipashe, ninalo gazeti la Habari Leo, lakini vile vile ninalo gazeti la Majira, ninalo gazeti la Wamachinga upande wa sports, hali kadhalika ninalo gazeti la Mwana Sports mkononi mwangu, na bila kusahau Daily News Sports na mengine ambayo nimekuandalia pia. Sasa nikianza na gazeti la Nipashe, ukurasa wa mbele kabisa wameandika kwamba Yanga ya mnasa Mkamerun, yamsainisha mkataba wa miaka miwili. Ni mapendekezo ya sasa. Ukitaka kufahamu ni mapendekezo ya nani, unaweza ukanunua gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo, alafu utakutana na habari hiyo hapo. Lakini habari nyingine inasema kwamba Benchika kujenga timu Mapinduzi Cup. Huyu ni kocha wa Simba Sports Club Benchika. Anategemea kujenga timu yake kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo kwa hivi sasa yanafanyiwa uzinduzi leo tarehe 28 pale Zanzibar. Nikikamata gazeti lingine hapa ni gazeti la Habari Leo kwenye michezo, habari ambayo imeshika kichwa cha habari au ambayo imepewa nafasi kubwa inasema kwamba Karia amsifu Mwinyi ukarabati wa Amaan. Ni kuhusiana na ukarabati wa uwanja wa Amaan pale Zanzibar ambao umepewa jina la Amaan New Complex. Uwanja wenye vigezo vya CAF, hali kadhalika vigezo vya FIFA. Kwa hiyo michezo ya kimataifa itapigwa kwenye uwanja huo. Habari nyingine ambayo imepewa nafasi pia, Kiduku amtwanga Mganda atetea mkanda. Habari kamili ipo ukurasa wa 23 kwenye gazeti Habari Leo. Dogo Janja nitashirikisha zaidi 2024. Habari kamili ipo ukurasa wa 21. Ni msanii wa muziki wa Bongo Flava Dogo Janja akizungumza kwamba atafanya nyimbo za kushirikisha zaidi mwaka 2024. Habari nyingine ambayo imepewa nafasi, Mayele anasema kwamba Inonga Mayele wapenya mchujo DRC. Ukizingatia kwamba hivi sasa timu nyingi za taifa zimeshaitwa kwa ajili ya michuano ya AFCON ambayo inakwenda kupigwa pale Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Mayele Inonga wapenya mchujo DRC. Yanga Princess yakaa kileleni. Hii ni timu ya wanawake upande wa The Young Africans. Sasa Young Princess wenyewe wamekaa kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Nikikamata gazeti lingine hapa mkononi mwangu, mara baada ya kuweka pembeni gazeti la Habari Leo, hapa navuta gazeti la Majira upande wa michezo na burudani.
gazeti huru la kila siku. Wenyewe Majira, habari ambayo imepewa nafasi ya kushika kichwa cha habari kwenye gazeti hili, au naweza nikasema kwamba kupewa ukurasa wa mbele, nadhani hiyo itakuwa sawa zaidi. Habari ambayo imebeba ukurasa wa mbele katika gazeti la Majira, NMB ya mwaga milioni 200 kombe la Mapinduzi Zanzibar. Azam FC Mlandege dimbani leo kwenye mechi ya ufunguzi, Azam na Mlandege basi leo wanakwenda kuvaana pale Zanzibar. Benchika kuimarisha Simba Mapinduzi Cup. Huyu ni kocha wa Simba Sports Benchika. Tayari nimeshakujuza kuhusiana na habari hiyo ambayo imeandikwa pia kwenye magazeti mengine. Yanga Sports kuelekea Zanzibar leo. Klabu ya Young Africans wenyewe wanategemea kwenda pale Zanzibar kwa ajili ya kushiriki michuano ya Mapinduzi, hukuzingatia kwamba pia hata kocha Gamondi amesema kwamba ni muda wake wa kwenda kuwatumia wachezaji wote kwa kuwafanyia rotation wale ambao hawakuwa wanapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi chake cha kwanza kwenye michuano ya NBC Premier League, hadi kadhalika michuano ya CAF Champions League. Nikitupa pembeni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku mkononi, navuta gazeti la Wamachinga upande wa sports. Wenyewe wameandika kwamba Yanga Princess ya ichapa Amaan Queens 6-1. Simba yahusishwa kumsajili striker Jonathan Alawoko, ukizingatia kwamba hivi sasa dirisha la usajili linaendelea. Kibu Dennis kutimkia Morocco. Wana Simba mpo? Mkandaji huyo. Gazeti wa Machinga ameandika kwamba yupo kwenye mbio za kutimkia Morocco. Ukitaka kusoma kiundani basi nunua gazeti la Wamachinga. Nikivuta gazeti la Mwana Sports, wenyewe wameandika kwamba habari ambayo imebeba ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwana Sport, kocha Asek asema kwamba Sankala aende Yanga. Hao ni miamba wa soka ASEC Mimosas. Sasa kocha wake amesema kwamba Sankala aende Yanga. Ukitaka kusoma kiundani nunua gazeti la Mwana Sports. Habari nyingine ambayo imepewa nafasi, Benchika ageukia wazao wa Simba, sasa atoa masharti mazito. Mapinduzi kinanuka Zanzibar leo. Mlandege yapania kuingiza mapya. Inasema kwamba Mapinduzi kinawaka Zanzibar leo, Mlandege yapania yaingiza wapya. Habari nyingine hapa ambayo imeandikwa I'm so happy. Huyu ni striker wa kimataifa wa Denmark akishangilia kwa nguvu. Ni striker gani huyo? Habari ipo kwenye ukurasa wa 20. Utaenda kusoma habari hiyo kiundani. Singida Fountain Gate yafukuza tena kocha. Haya bwana, nunua gazeti Mwanaspoti uisome kiundani habari hiyo ambayo inasema Singida yafukuza tena kocha. Gazeti lingine hapa ambalo nafunga nalo kwa leo ni Daily News, gazeti ambalo wanaandika habari zao kwa lugha ya Kiingereza. Daily News upande wa sports wanasema kwamba Mapinduzi Cup kicks off today. It's all about Mapinduzi Cup in Zanzibar. Sasa 2023 banner year in football. Nyingine, na hapa pana habari picha ambayo inamuonesha rais wa Baraza la Mapinduzi pale Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini vile vile namuona hapa rais wa TFF Wallace Karia, hali kadhalika Namuona pia rais wa ZFF kwa maana shirikisho la soka pale Zanzibar. Nyingine nasema kwamba TCA sets for new leadership lineup. Kinduka retains boxing title in style. Mtazamaji, hayo ni magazeti ambayo nimekusomea kwa siku hii ya leo tarehe 28 ya mwezi Disemba 2023. Magazeti ambayo yameandika kuhusiana na michezo. Wewe habari ipi ambayo umependa zaidi unaweza kuniandikia kwenye eneo la kutolea maoni hapo na mambo yatakuwa vizuri zaidi.